Gachagua lazima aende. Kwa hiyo tunasema gari ya jioni ya kuchukua Gachagua mapema aende kabisa, hakuna kubembelezana na ukabila, tukubali hapa hivi Kenya. Ni hayo tu.
Mimi na support deputy aende kwa sababu yeye ni kama incitement. Tangu tumchagua amebaki tu Mlima Kenya. Sasa hatuelewi watu wa Mlima Kenya peke yao ndio walimpigia kura ama. Pili, Gachagua ni walisema, hata mimi mwenyewe sina uhakika, lakini ikiwa alikuwa nyuma ya Gen Z karibu kubadilisha serikali, hiyo sio mzuri. Hiyo ndio sababu nasema Gachagua aende.
Naitwa Patrick Wabwire, mkazi wa Matayos constituency, county ni Busia. Mimi ninakataa kuwa Gachagua asiende. Gachagua atakapotoka aende, lazima waende na Ruto. Na leo hii walipigiwa kura pamoja na Ruto. Sasa mimi kama mkazi wa Busia sioni haja ya Ruto kuambia Gachagua aende, na hii ni mpango yake. Hakuna mpango ati ni ya wabunge. Wabunge hao wamepewa pesa na Ruto ili aamrishe atoke aende, kwa sababu Gachagua anazuia kuna mipango zile alikuwa anafanya zenye Gachagua amekataa. Sasa Ruto ameona atumie wabunge ili ang'oe Gachagua, lakini leo hii Gachagua atakapokwenda, sisi hatukubali, tutaenda maandamano, lazima Gachagua aende na Ruto. Asante.
Saburi Okelo, kwa mkaaji wa Matayos constituency. Mimi nasema Gachagua aende kwa sababu sisi hatukuchagua yeye kuwa mtu wa mlima, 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 mlima. Yeye wakati kura zimeisha anasema ameweka mitego, mitego pande ile, pande ile, pande ile. Sasa hatujui mitego imeshika yeye ama imeshika nani. Gachagua ni mkabila na aende kabisa. Wakati walikuwa anafanya yeye akiwa na deputy president alisema yeye ako na milioni 8. Saa hii amefikisha bilioni 5. Pesa ameiba yote yote amemaliza. Mimi nasema Gachagua aende nyumbani na milima yake Nyeri, sijui hapo Kiambu, saa ingine anasema hapo Meru. Sasa huyu mtu ni deputy president wa Meru na Nyeri ama ni wa country mzima ya Kenya? Gachagua aende na mitego yake ambayo alikuwa ameweka State House, hata ametega huyu, ametega mwingine yule, ametega pande ile. Sasa yeye mwenyewe amejitega, aende nyumbani.
Kwa majina naitwa Boa Pamphile, mkaaji wa Matayos constituency. Mimi maoni yangu ni kwamba kwa vile tulichagua hii serikali ikiwa president na running mate wake, tungependa tu wote waende ili tuchague serikali mpya. Asante.
Na kwa kuhusu hii public participation, mimi ningekuwa Gachagua kwa mfano, angekuwa ameresign kwa sababu wabunge 291 wana represent wananchi wa Kenya. Kama ingekuwa Uingereza ama nchi zingine, angekuwa ameresign kabla hata kuja kwa public participation, kwa sababu wame outline yale makosa ambayo amefanya yote kama deputy president wa Kenya. Na ikiwa tunaweza kufunika mtu kama huyo, inamaanisha kwamba tunafunika ufisadi. In 2 years wame outline vitu zenye ameacquire kwa 2 years peke yake. Kwa hivyo inatakana awe mfano kwa wengine, deputy president mwingine mwenye atakuja asifanye makosa kama haya, na hiyo ndio kumaliza ufisadi na kumaliza kufanya Kenya iendelee. Lakini tukiwa tunasema mtu anafanya makosa ati wote waende, katiba constitution ya Kenya inasema ya kwamba kama umekosa unabeba msalaba yako, haisemi ya kwamba wote wanaenda. Lazima tuelewe ya kwamba tunafuata katiba. Katiba ingekuwa inasema wote waende, wangepiga bunge wakisema wote waende, lakini tunafuata constitution ya Kenya. Kwa hivyo yeye abebe msalaba wake na aende nyumbani ili watu wengine wote wawe mfano. Yeye ana represent Kenya, ha represent Central, ambapo ana advocate anasema wako na share kubwa ambayo wako na share kubwa, maendeleo yote anataka iende huko. Hataki sehemu zingine, hata rais akitembea sehemu zingine yeye anaona vibaya maendeleo, hataki vile waligawa watu wanagawa, hakuridhika na hizo vitu ambazo zinafanya. Sisi tunataka waunganishe Kenya, mtu ambaye atakuwa na rais kuunganishe Kenya ili maneno mengi yaishe, tutoe hiyo ukabila na tutoe nini hizo vitu. Kwa hivyo yeye aende nyumbani ili iwe mfano kwa wengine.
Sawa. Haya.
Reconciliation ni kitu ya muhimu sana, hata kama kuna makosa. The two principals should come together and reconcile, kwa sababu walipigiwa kura kwa pamoja. Mimi nasema kwa Mheshimiwa Ruto, ninakuomba utakumbuka Riggy G na kabila yake kama wakati umeisha, na nakwambia leo, quote my words. Number two, umetuletea makaratasi, yes ama no? Tumepiga kura yetu. Ingekuwa vyema kama Wakenya wazalendo ambao tumejitokeza kupiga kura hii, tungepiga hapa kura, tukishamaliza mtuambie Busia County wamepiga watu 10,000, 4,000 wamepiga yes, 5,000 wamepiga no. Nyinyi mnabeba makaratasi yetu kupeleka tena kwa assembly. Yaani kama unasema kwamba hii mbuzi Ingojo na Simba surely watakaa pamoja? Wanamwacha kuja na akili ya Wakenya. Wakenya wamerefuka. Tumejua kwamba Riggy G anaenda nyumbani, lakini hamjafanya haki. Kura ihesabiwe mahali penye Wakenya wamepiga so that ikuwe transparent. Mwanzo kutuambia mambo ya kilongolongo hii tayari msha make decision ya kwamba Riggy G anaenda nyumbani, but reconciliation ni kitu muhimu sana kwa maisha yako kama rais wetu wa nchi ya Kenya. Hii inamaanisha kwamba hata rais ambaye atakuja 2027 ama 32, huu wembe ambaye inakata Riggy G inaenda kukata yule because pesa imeingia mingi Kenya. Baada ya mgawane pesa hiyo kwa haki, mnaanza kulumana kupoteza akili ya Wakenya. My friend, sisi kama watu wa Busia, mimi ni kama mtu wa Busia, ninaunga mambo ya reconciliation kama viongozi, inasaidia sana kwa mtu wa kawaida wa chini.